Waimbaji wa Mlima Utukufu, safi sana. Waongeze makofi wanapoondoka namna hiyo. Safi sana, safi sana. Unajua ndugu zangu, mkesha kama huu wa kumwabudu Mungu aliye hai unatakiwa shangwe. Haleluya. Tuoneshe uhai na uzima. Sauti zetu zatosha kuonesha tuko hai au tuko hoi. Sasa hivi nataka tupige vigelegele vya shangwe na kwenda kumkaribisha mwenyekiti msaidizi wa umoja Bishop Isaya kwa kuendelea na ratiba ilipofikia. Piga makofi na vigelegele. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaaga mwaka 2011 na tunapokea mwaka 2012 kwa ushindi tena hadharani, nchi ikiwa inaona, mbingu zinaona, shetani anasikia na Mungu wetu akiwa pamoja nasi. Nasi tuna msimamo mmoja kwamba Tanzania ni ya Mungu wala sio ya shetani. Na kwa mujibu wa wito tulioitiwa, tukiwepo sisi, shetani hayupo, kwa sababu tuko upande wa Mungu aliye hai, na sharti Mungu aliye hai na ufalme wake atawale katika uso wa nchi na hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwatangazia kwamba leo ni siku njema, kwa sababu siku wa leo kuna jambo jipya linalozaliwa katika jiji la Mwanza na mkoa mzima wa Mwanza. Kuna channel ya television katika television ya Barmedas ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya ibada na mikutano ya Injili, kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, bila kuchanganya bia wala kuchanganya sigara, bila kuchanganya matangazo mengine yoyote. Na kwa sababu hiyo, ningependa sasa kumkaribisha mkurugenzi wa Barmedas Television ambaye anaitwa Barmeda aje atoe maelezo kwa kifupi, na baada ya maelezo haya kwa kifupi, tutaenda kumkaribisha mgeni rasmi ambaye atatamka rasmi kuzinduliwa kwa chana ya Injili katika jiji la Mwanza kupitia television ya Barmedas. Ni heshima yangu kumleta kwenu, atakuwa na maelezo tu mafupi kwa nini wameamua kuanzisha hiyo channel katika jiji la Mwanza, lakini mimi najua ni kwa sababu ya maombi ya watakatifu kwamba lazima Injili ihubiriwe na lazima pia ipite katika mkondo sahihi. Karibu sana mkurugenzi, ili useme machache na baada ya hapo utatangaza uzinduzi. Na hivi tunavyoongea, mkesha unarushwa live, walioko majumbani, walio katika barabara kuu pale katika mtaa wa Nyerere, kwenye skrini kubwa ya jiji, mkesha huu unarushwa na watu wako pale wanaendelea kutuangalia. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Waheshimiwa Baba Askofu, wachungaji, maemas, wainjilist, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wa vyama vya serikali, pia waumini na wageni wote waliohudhuria mkesha wa leo wa kuaga mwaka 2011 kuingia 2012. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutulinda na kutupatia afya njema, kwani wengi wameshindwa kuvuka mwaka 2011. Bwana asifiwe. Nachukua Nafasi hii kuishukuru kamati ya maandalizi ya mkesha na uongozi wote kwa ajili ya kutupa nafasi, fursa ya kuonyesha matangazo haya live. Hivyo watu wote walio majumbani watayaona na kushuhudia mkesha huu live. Tumekuwa tunarusha live mbalimbali makanisani, misikitini, michezo ya NDFA, IDFA na dhifa mbalimbali bure pasipo na malipo. Tumeshuhudia baraka nyingi tumepata kutoka na huduma hii. Bwana asifiwe. Leo hii mkesha huu tunarusha live, na pia kwa jambo lisilo la kawaida tunazindua channel mpya kabisa ya Heaven ambayo itakuwa inarusha masaa 24 Injili, na channel hii itakidhi kabisa haja, hivyo mnaomba waumini muitumie ipasavyo kuleta program zenu, nasi tunazirusha, na hii italeta mwamko na hamasa kubwa katika kulitangaza neno la Mungu, hasa katika jiji la Mwanza na hatimaye Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Nataka nichukue fursa hii kushukuru timu yote ya Barmedas ambao kwa kweli wanajitahidi sana kufanya shughuli zote ipasavyo. Asante, nashukuru kunisikiliza. Asante, Bwana asifiwe.
Asante sana mkurugenzi wa Barmedas Television kwa channel mpya ya Neno la Mungu, channel ya Injili. Tutakuwa tukipata neno la Mungu live kama tunavyopata katika channel za Emmanuel Television, ndivyo itakavyokuwa 24 hours. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maelezo ya mkurugenzi, sasa itifaki inazingatiwa. Nimkaribishe mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa jiji la Mwanza, mstahiki Baba Askofu Charles Sekelwa, ili awe pa nafasi mheshimiwa mgeni rasmi atakayetamka rasmi akiwa amenyoshea kidole skrini au ile kamera kutangaza uzinduzi wa televisheni hii. Asante, karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanza kwa Yesu. Mwanza kwa Yesu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi nzuri jioni hii kama wana Mwanza, lakini pia kama Wakristo wa kanisa la Bwana tukusanyike pamoja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kuaga mwaka 2011 na kukaribisha mwaka 2012. Kuna mengi yatazungumzwa na nitazungumza machache baadaye, lakini kwa sasa hivi nimeombwa na mwenyekiti wetu msaidizi wa Umoja wa Makanisa nifanye jambo moja tu, nalo ni hilo lililotanguliwa na mkurugenzi wa Barmedas alipofika hapo mbele kutambulisha television ambayo itakuwa ikizungumza mambo ya Kikristo katika jiji letu la Mwanza, na kama ambavyo mwenyekiti wetu msaidizi amefafanua kwa kirefu, sasa ni heshima yangu kubwa kabisa kwa sababu tunaye mgeni wetu rasmi kwenye mkesha huu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu yetu Evarist Ndikilo, ndiye atakayechukua nafasi kumkaribisha sasa afike hapa mbele, na yeye kwa maneno ya hekima ambayo Mungu atamjalia atazungumza tu neno la kutamka kufunguliwa kwa televisheni hii rasmi kabisa, na moja kwa moja itaingia mitamboni. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele mtumishi wa Bwana anaposindikizwa kuja hapa mbele na kutamka neno hili. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele tena kwa mara nyingine tena.
Sifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Nimepewa kazi ndogo tu, nayo kwa heshima kubwa naomba mniruhusu niifanye. Natamka rasmi sasa kwamba TV Barmedas, chano ya Injili kwa watu wa mkoa wa Mwanza, imezinduliwa rasmi. Bwana asifiwe. Asanteni sana.
Baada ya hapo sasa nirudishe nafasi hii kwa mshereheshaji mtumishi wa Mungu George Gecha ili aendelee. Karibu sana.
Asante, makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Isaya. Makofi mengine. Hebu sasa moja kwa moja kipengele nilicho nacho nataka nimkaribishe mchungaji Jacob Kitu tushirikiane kukimaliza cha kutambulisha wageni wetu, afu baada hapo tena moja kwa moja kwenye hatua inayofuata. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia watu wa Mwanza. Hebu tuseme mpaka mbingu isikie na mji utaharuki. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Ni wakati mwingine mzuri sana wana Mwanza. Leo ni furaha kwa Yesu kwamba tunapokaribia sasa kumaliza mwaka 2011. Tuna mambo machache hapa ambayo nataka tuyafanye kwa pamoja. Kwanza nitaomba kabla ya yote tutatambulisha wageni wachache sana. Halafu baadaye nitamwomba Bishop Rwakisumbwa aweze kushukuru kwa ajili ya mkesha huu. Na baada ya hapo ratiba inayofuata itaendelea tukiwa tunajiandaa kukaribisha mwaka. Sasa kwa haya machache tu ya utambulisho, kwa heshima kabisa nitaomba mniruhusu nitambulishe watu wachache sana kwa makundi. Kwanza naomba, kwa sababu tuna mgeni rasmi katikati yetu na si rahisi kutambulisha kila mtu moja moja, naomba kwaya zote zilizohudhuria ambazo zimealikwa na waliokuja kuimba kama bendi, mrukeruke na kupunga mikono juu kwamba mmefika katika jiji la Mwanza. Hao ni wanakwaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwaya nyingi sana, zaidi ya kwaya 20 ziko hapa. Baada ya wanakwaya, naomba nitumie nafasi hii kuwatambulisha wachungaji mbalimbali na wenzi wao waliokaa kule nyuma kabisa. Nianze na waliokaa kule, naomba msimame kule kwenye jukwaa kubwa. Wachungaji wote na mama wachungaji, mama askofu walioko kule, makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya wachungaji. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mkae wachungaji kwa heshima sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye jukwaa kuu hapa kuna maaskofu. Ninaomba niwatambulishe kwa kifupi sana maaskofu waliofika hapa. Bila shaka tutaweza kwenda jina kwa jina kwa sababu ya muda. Ninaomba kwa heshima, itifaki ikiwa imezingatiwa, maaskofu wote mlioko hapa mbele, naomba msimame mwapungie wana Mwanza mkono. Meza ya askofu, mwenyekiti wetu naye ni askofu kwenye kanisa lake. Asanteni sana maaskofu, Mungu awabariki sana. Hawa ni maaskofu wetu walioko hapa mbele. Mtawatambua baadaye jina kwa jina, kwa sababu kila askofu aliyopo hapa mbele ana kazi maalum ya kufanya. Amen. Kila askofu ana kazi maalum ya kufanya nini? Wakati wote tutamtaja jina, tutaeleza alikotoka na shughuli yake. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna wachungaji ambao wako pamoja katikati ya jukwaa hili. Naomba wachungaji wote, ikiwa ni pamoja na mimi, tusimame tuwapungie hawa wana ndugu wote mikono. Makofi.
Hao ni wachungaji vile vile ambao wako katikati yetu, na omba vile vile tuwape heshima yao. Lakini vile vile kuna mama wachungaji ng'ambo hii. Naomba mama wachungaji na mama askofu mlioko huku kwenye jukwaa hili msimame kwa heshima tu, Wakristo waweze kuwaona. Mama askofu na mama wachungaji mlioko huku, naomba msimame kwenye hili jukwaa. Nimemwona mama Isabu pale, mama Gecha hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Huo ni utambulisho mfupi tu ambao nimeona ni ufanye kwa makundi, lakini kipekee sana tunavyosonga mbele, mnajua umoja wetu una mwenyekiti, umoja wetu una makamu wa mwenyekiti, umoja wetu una katibu, katibu msaidizi, mtunza hazina na mtunza hazina msaidizi. Mtaendelea kuwafahamu katikati ya safari tunapoendelea. Sasa kwa heshima kabisa nitaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Askofu Rwakisumbwa afike hapa mbele, aweze sasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu 2011 ambao sio muda mrefu tutakuwa tukiuaga na